Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 20 Julai 2022 amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amempandisha cheo Kamishna wa Polisi Camillus Mongoso Wambura aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai DCI kuwa Inspekta Jenerali na mkuu wa Jeshi la Polisi. Amemteua aliyekuwa mkuu wa Jeshi la Polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Imekuwa ni shauku ya watu wengi sana baada ya kusikia kumepatikana IGP mpya. Wengi wametamani kufahamu nyadhifa alizowahi kuzishikilia, na hizi ni baadhi ya nyadhifa ama majukumu ambayo amewahi kuyafanya. Amewahi kuwa kamanda wa polisi mkoa maalum wa kipolisi Kinondoni, afisa mwandamizi wa Jeshi la Polisi makao makuu, mkurugenzi wa operation makao makuu Dodoma, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai DCI, na sasa Inspekta Jenerali wa Polisi IGP. Na hizi ni baadhi ya sifa ama vitu ambavyo vinaweza vikawa vimechangia ndugu IGP kupata nafasi hii, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimzungumza, kuna wengi wamekuwa wana kiu ya kutaka kumjua kiundani zaidi. Mimi nitakupa baadhi ya sifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa na watu wengi kuhusu IGP mpya ndugu Wambura. Sifa yake ya kwanza, wanadai kwamba ni mpenda haki na muwajibikaji. Watu wengi ambao wanamfahamu wanafahamu namna ambavyo amekuwa mtendaji na anavyowajibika. Ni msomi na mwanataaluma mbobezi ndani ya jeshi la polisi. Kamanda wa polisi anayependa kujihusisha na mambo ya kijamii, mzalendo na mchapakazi katika majukumu mbalimbali ya ndani ya jeshi la polisi. Kamanda wa polisi asiye na makuu na mwenye weledi katika nafasi anazoaminiwa. Kikubwa tunamtakia utendaji mwema na tunaamini atakuwa ni mlinzi wa wananchi. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kuwashirikisha wenzio kuja kutazama video hizi ambazo tutakuwa tukikuwekea hapa hapa.